Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tukiendelea katika darsa ya mudhakiratu ta'limi al-lughati al-arabiyya lighairi an-natiqina biha, darsa ambayo yenye kufungamana na masuala ya lugha ya Kiarabu. Tuko katika karatasi ya 45 ambapo almuallif rahimahullahu ta'ala wa ghafara la ameweka Zanzibarun watani, Zanzibar nchi yangu. Karatasi 45 juu, hapo ndo tunapoanza. Manake ni kama maelezo, na hizi ni katika misingi ya lugha. Mwanzo mwanzo mwanafunzi akianza, baada ya kushakujua zile dhamair na al-af'al na vitendo na namna vinavyotumika, baada ya hapo anatakiwa asome hizi tunaita hadithi, yani story, kama maelezo. Anasema ana uhibbu watani, mimi napenda nchi yangu, liannani, kwa sababu hakika yangu mimi, aishu fihi, naishi katika hiyo nchi yangu, wa akulu min khairatihi, vile vile nakula katika khairi zake katika hiyo nchi yangu, ndio maana ninaipenda nchi yangu. Wa ashrabu min maihi al'adhb, kadhalika nakunywa kutokana na maji yake nchi yangu, al'adhbu, maji matamu, ndio al'adhb. Timu nyingine Waarabu wanamwambia maun baridun adhbun, maji baridi matamu. Wa atamatta'u bijawihi aljamil, kadhalika nastarehe, ndo atamatta. Ndio maana hata Allah subhanahu wa ta'ala akasema ad-dunya mataa, dunia ni starehe yenye kudanganya watu. Kwa hiyo atamatta, tamatta ni ile kustarehe. Kwa atamatta na starehe, wa atamatta bijawihi aljamil, na starehe kwa hewa yake iliyo mzuri nchi yangu. Wa ataallamu fi madarisihi, kadhalika nasoma, wa ataallamu nasoma, fi madarisihi, katika madrasa zake. Madaris ni jamu, ni wingi wa madrasatun. Madrasa ni moja, zikiwa nyingi zinaitwa madaris, yani madaris nyingi. Sisi tunaita vyuo, chuoni. Waajtahidu fi durusi, kadhalika najitahidi katika darsa zangu, lianfaa, kwa ajili ninufaishe watani, kwa ajili ninufaishe nchi yangu, fil mustakbal, katika masiku ya mbele yanayokuja, fil mustakbal, wakati wa baadaye, insha Allahu, Allah akitaka. Sheikh akasema maani alkalimat, maana ya maneno. Alkalimatu maanaha, kalima kisha maana yake. Alkalima neno, watani nchi yangu, maanaha maana yake baladi, nchi yangu. Kalima nyingine khairatun, khairi maana yake hasanatun, ndiyo maana yake, yani mambo mema, mambo mazuri. Atamatta'u, maana ya tamatta maana yake astarihu, na starehe, na starehe. Fi almustaqbal, mustakbal maana yake alayamu alqadimatu, masiku yanayotangulia, masiku yanayokuja baadaye. Alkalimatu maanaha, kalima na maana yake. Aishu, naishi. Askunu ndo maana yake. Aishu maana yake ni askunu, naishi, yote maana moja.
Hapa sasa unajiongezea nini? Misamiati, vocabulary, yani misamiati, maneno yale mengine. Na hii ndio lugha ya Kiarabu inapokuwa. Kila siku unatakiwa ufanye nini? Ujiongezee maneno mapya, maneno mapya, maneno mapya. Kwa hiyo al-adhbu maana yake, maanaha ay ladhidhun, ni kitu ambacho ni kizuri, kitamu. Ndio al-adhbu maana yake ladhidh, kitu kitamu. Jawuha maana yake ay hawauha, hewa yake, hewa yake, hewa yake. Ataallamu maana yake ataallamu ay adrusu, nasoma. Ataallamu maana yake ay adrusu, nasoma. Tadribatun, mazoezi. Tadribatun, mazoezi. Anasema Sheikh katika mazoezi, ghayyir ay ghayyir almawdu'a, badilisha topic, mawdu' ila dhamirin, ipeleke katika dhamiri ile mada kule. Ukiangalia katika Zanzibar watani, Zanzibar ni nchi yangu, imetumika dhamiri ya nani? Ya ikhwa, dhamiri ya nani iliyotumika? Ya ana, mimi, si ndivyo? Sasa Sheikh anasema ghayyir, badilisha almawdu', ile topic kule juu, mada ibadilishe ila dhamir, ipeleke katika dhamiri ya huwa, ipeleke katika dhamiri ya huwa au hiya, kadhalika na dhamiri ya anta. Sawa, umefahamu? Mathalan, ana uhibbu watani, mimi napenda nchi yangu. Huwa itakuwa vipi? Huwa yuhibbu watan, huwa yuhibbu nini? Wasisikie, huwa yuhibbu. Naam, na mwingine tukijaribu. Huwa yuhibbu nani atasema watani? La, umejitahidi barakallahu fik, lakini unatakiwa uondoshe ya. Kwa huwa yuhibbu watanahu, yeye anapenda nchi yake. Liannani aishu fihi. Ukibadilisha utasemaje? Huwa itakuwa hivi. Hakuna chochote ambacho hatujasoma, wote vimesoma. Itakuwa vipi? Liannahu yaishu fihi. Ikiwa ni hiya, je, itakuwa hivi? Khair inshallah. Hiya itakuwa hivi? Hiya, hiya, hiyo sentence ya mwanzo hiya itakuwa vipi? Hiya tuhibbu watanaha, nchi yake. Umeeleweka? Yeye anapenda nchi yake. Liannani, kwa hiya itakuwa vipi? Itakuwa vipi? Liannaha taishu fihi. Hiyo fihi inarudi kwenye nchi, haina shida. Sawa, watan inarudi katika watan, manake watan manake ndio fihi katika nchi, katika nchi. Liannani aishu fihi ay fi watan, katika hiyo nchi. Imeleka, manake atakiwa ubadilishe sentence zote hizo. Anta itakuwa vipi? Anta tuhibbu, itakuwa vipi? Watan ni mafuulu bihi, kwa itakuwa vipi? Anta tuhibbu, anta tuhibbu watanaka, nchi yako, wewe unaipenda nchi yako. Lianna itakuwa vipi? Liannaka taishu fihi. Hiyo fihi haina shida, ibadilike kwa sababu fihi maana yake fihi inarudi katika watan. Imeleweka? Na wahakadha mpaka mwisho. Sisi hatutafikia hapo. Tadribat, yani tadribat ni mazoezi ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo mtu anatakiwa hiyo sentence aanze mwanzo mpaka mwisho, aanze huwa mpaka mwisho. Imeleweka? Ngisha aje hiya mpaka mwisho, ngisha aje anta mpaka mwisho. Kutokana na wakati sisi tutafikia hapa. At-tarbiyatu al-islamiyya. Kwa ukifika nyumbani fanya mazoezi, tafuta daftari, andika, fanya bidii sana. Sehemu hujui lete, tutashirikiana inshallah. Anasema at-tarbiyatu al-islamiyya, malezi ya Kiislamu. Malezi ya Kiislamu.
Kanat Aisha, alikuwa Aisha, taishu maa jaddatiha, akiishi pamoja na nani? Nani? Bibi yake. Watu wa Kenya wanasema nyanya yake. Wa hiya saghiratun, na ile hali ya kuwa ilikuwa ni mdogo. Fi baiti jaddiha, katika nyumba ya babu yake ambaye alikuwa akiitwa Ibrahim. Walamma kaburat, wakati alipokuwa mkubwa huyu Aisha, arsalaha jadduha ila almadrasati. Arsalaha manake alimtuma, manake alimpeleka. Jadduha, babu yake, ila almadrasati, alimpeleka madrasa. Wa kanat Aisha, na alikuwa Aisha talibatun, ilikuwa ni mwanafunzi muaddaba, aliyefunzwa adabu. Tahtarimu alasatidhata, ilikuwa akiwaheshimu maustadhi. Asatidha, maustadhi, jamu ya nini? Ustadh. Wa hiya tadkhulu fi lfasli hadia mutmainna. Wa hiya, na hali yeye ilikuwa tadkhulu fi lfasli, akiingia katika darasa, hadia, hali ya kuwa ni ana utulivu. Mutmainna maana moja, mwenye utulivu. Watajlisu fi makaniha mansuta, ilikuwa akikaa katika sehemu yake hali ya kuwa ni mwenye kukaa kimya. Idha dakhala almudarrisu fi alfasli, pindi anapoingia mwalimu darasani. Wa badaa yashrahu darsa, na akianza mwalimu kuelezea darsa, yani kusherehesha darsa. Tatruku amalaha, ilikuwa akiacha kazi yake. La tatakallamu ma'a zamilatiha, ilikuwa hazungumzi pamoja na rafiki yake. Na hii ndio adabu, hutakiwi uzungumze mwalimu akisomesha. Au jiraniha, au jirani yake, ilikuwa hazungumzi naye. Wala tantaqilu min makanin ila makanin, wala alikuwa haburi. Wala tantakil manake haondoki, min makani, kutoka sehemu moja, ila makani, kwenda sehemu nyingine, ila makanin akhar, kwenda sehemu nyingine, ilikuwa hafanyi hivyo. Duna idhnin min almudarrisi, pasina na kupata idhni, ruhusa kutoka kwa mwalimu. Tandhuru Aisha ila sabura, anatazama Aisha katika ubao. Watastami'u ila alustadh, na ilikuwa akimsikiliza ustadhi athna asharhi, wakati katikati, athna ni katikati, manake katikati ya kusherehesha darsa ilikuwa akimtazama ustadhi. Na hii ndio inavyotakiwa, unatakiwa umtizame nani? Umtazame ustadhi, sawa, wakati vile anafundisha. Wa idha kanat lam tafham, na pindi inapokuwa hafahamu, lam tafham shay'an, na pindi anapokuwa hafahamu chochote, tarfa'u yadaha, ilikuwa kinyanyua mkono, yadaha ilikuwa kinyanyua mkono wake. Watasalu suala biadabin wa ihtiramin, na ilikuwa akiuliza swali huyu Aisha kwa adabu na kwa heshima. Si mtu mwanafunzi au si mwanafunzi auliza swali la kijinga kabisa. Aweza yule ustadhi amuuliza, shekhe, naam, nitakuuliza swali. Uliza. Hivi we mama yako swali gani hili? Au shekhe, hivi dada yako? Au shekhe, hivi mke wako wewe? Swali gani akhi? Adabu gani hizi? Ulizia kwa tunaita third person singular, ulizia kwa nafsi ya tatu. Sema hivi mtu hivi mama yake, yani wamuuliza kama mtu hayuko, dada yake, mke wake mfano, lakini anambia mama yako. Adabu gani sasa hizi? Yani mtu auliza swali kama bedui, haifai. Ndio hapa Sheikh akasema alikuwa akiuliza swali kwa adabu na kwa heshima. Wa kana almuallim, na ilikuwa mwalimu fil fasli, katika darasa, yuhibbuha kathiran, akimpenda sana, bi akhlaqiha tayyiba, kutokana na nini? Tabia zake mzuri. Wa hakadha yuradu, na hivi hivi ndio inavyotakikana, likulli fatatin, kwa kila kijana, muslimatin, wa kike wa Kiislamu, an tatazayyana, ajipambe, bihadhihi alakhlaqi aljamila, kwa tabia hizi nzuri. Umefahamu? Akasema tadribatun, mazoezi.
Ajibu anil as'ilati al-atiyati, jibu maswali yanayofuata. Swali la kwanza, alif, ma man kanat taishu Aisha, ni pamoja na nani Aisha alikuwa akikaa naye? Nani alikuwa akikaa naye? Naam, barakallahu fik, jaddatuha, bibi yake. Ba, aina kanat taishu wa hiya saghiratun, sehemu gani ilikuwa akiishi Aisha na hali ya kuwa alikuwa ni mdogo? Naam, barakallahu fi baiti jaddiha Ibrahim, katika nyumba ya babu yake Ibrahim. Jim, aina arsalaha jadduha lima kaburat, ni wapi alimtuma babu yake wakati alipokuwa mkubwa? Ila almadrasa, madrasa. Udhkur, taja sifati Aisha, sifa za Aisha indaha, zile ambazo ako nazo, au indaha, ambazo ako nazo, takunu fil madrasati, akiwa madrasa. Japo kwa Kiswahili utaje sifa gani? Ilikuwa mtulivu, ana heshima, akimsikiza ustadhi na vitu kama hivyo. Ha, limadha kana almuallimu yuhibbuha kathira, kwa nini ilikuwa akimpenda mwalimu sana? Kwa sababu ya zile tabia zake nzuri, bi akhlaqiha at-tayyiba. Wao, madha yuradu likulli fatatin muslimatin, ni kitu gani ambacho kinatakikana kwa kila kijana wa Kiislamu wa kike? Kitu gani? An tatazayyana bihadhihi al-akhlaq aljamila, ajipambe na tabia hizi nzuri. Nambari mbili asema ghayyir almawdu', ibadilishe topic min dhamiri almuannathi, kutoka katika dhamiri ya kike ila dhamiri almudhakkari, ipeleke katika dhamiri ya kiume. Wa ghayyir, kisha badilishe. Wa ghayyir, kisha badilishe. Wa ghayyir, kisha badilisha. Ma yalzamu taghyiruhu, ma yale ambayo yalzamu inalazimu taghyiruhu, kuyabadilisha kwake. Kutaja yale mambo ambayo yalazimu kubadilisha kwake, watakiwa yataje. Sawa? Kwa kuna baadhi ya vitu hapo vitabadilika na kuna yale ambayo yalazimu yabadilike, basi uyabadilishe. Upeleke katika dhamiri ya nani? Kutoka kike mpaka kiume. Ehe, itakuwa vipi? Kana, eka mtu mwingine, ehe, Aliyu au Zaidun, ehe, yaishu, ehe, ma jaddatihi, sawa, ehe, wa hiya au itakuwa wa huwa saghirun. Barakallahu fika ya habibi, wafundisha fi baiti jaddihi, ambaye ni Ibrahim, hiyo haina shida. Walamma kabura, ehe, arsalahu, ehe, jadduhu ila almadrasati, ehe, wakana Ali au Zaid talibun muaddabun, ehe, yahtarimu alasatidha, mpaka mwisho. Wahakadha. Imefahamika? Tunaendelea, hatuna muda huo, hatujui tutakufa saa ngapi, si ndivyo? Tujitahidi tusome kwa wingi, ni ibada. Sisi wa wingi tumefungwa, kwa hiyo kila tukikaa msikitini ni kheri pia, ni ibada. Alhamdulillah, malaika wametuzunguka na mambo mengine, sio kwenda huko na kupiga mastori tu, sijui ng'ombe wangu kankata sijui nini na mambo mengine ambayo yana faida yote. Ad-darsu al-ashir, darsa ya 10, Makkatul Mukarrama, Makka iliyotukuzwa, Makka tukufu. Makkatul Mukarrama, Makka tukufu, madinatun qadimatun, ni mji wa kale, mji mkongwe. Sawa. Yarji'u tarikhuha, inarejea tarehe yake ila zamani sayyidina, katika wakati wa bwana wetu mtukufu wetu ambaye ni nani? Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hina qadima ilaiha, wakati alipofika katika mji huo, huwa yeye wa zaujatuhu, yeye na mke wake Hajar, ambaye mke wake nani? Anaitwa Hajar, wabnuhu, na mtoto wake Ismail. Walaqad wulida fiha an-nabiyyu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika alizaliwa katika mji huo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Wa minha, na katika mji huo pia, badaat ad-da'watu al-islamiyya, ilianza dawa ya Uislamu, ulinganizi wa Uislamu ulianza katika mji huo. Wa ilaiha, na katika mji huo, yahujju almuslimuna, wanahiji Waislamu, kulla amin, katika kila mwaka. Wa fiha, na katika mji huo, alkaabatu almusharrafatu, kuna alkaaba tukufu, allati, alkaaba ambayo rafa binaaha, rafa alinyanyua, binaaha jengo lake alilinyanyua. Sawa, binaa ni lile jengo, alilinyanyua jengo lake Sayyiduna Ibrahimu, bwana wetu Ibrahim, wabnuhu, na mtoto wake Ismail alayhima salam, wawili wote hawa Allah iwafikie salam. Walkaabatu, na alkaaba, hiya fi wasati almasjidi, liko katikati, ndo wasat, liko katikati ya msikiti wa Makka alkaaba. Fi wasati almasjidi alharami, liko katikati ya msikiti mtukufu ambao ni Maka. Yatufu haulaha, wanatufu pembezoni mwake almuslimuna, waislamu, leilan wa nahara, usiku na mchana. Wa amama alkaabati, na mbele ya alkaaba kuna maqamu Ibrahima, kuna maqamu Ibrahim, sehemu Ibrahim pale. Na ni sunna baada ya tawaf uswali nini? Rakaa mbili. Allah tujalie tufike sehemu hii tukufu. Sio wawaza tutafika lini mimi Ulaya, nifike kule England na place ni wapi kule sijui Italia. Waza utafika lini Makka. Mimi katika sehemu maishani mwangu mimi najielezea nafsi yangu, katika sehemu ukitoa Pemba, sehemu ambayo utaniambia niishi peke yake ni Makka, yani Saudia basi. Lakini sehemu nyingine yoyote sitamani kuishi wala kuenda isipokuwa sehemu hizo basi, ukitoa Pemba, kwa sababu Pemba nayo si iko ile klipu, sio miji mitukufu ni Madinatu Munawwara, asema yule jamaa, na Makka tu Mukarrama, na Pemba Musallama. Lakini si kweli, wanajifanya tu kuchekesha chekesha, lakini kiuhalisia kweli Pemba ni sehemu tulivu sana, asikudanganye mtu wote katika ulimwengu. Ukitoa sehemu hizo, katika sehemu ambazo zimetulia ni Pemba. Lakini watu wengi wanapenda kuja Pemba kuja utumie tu, kwa sababu Pemba watoa tu uingizi. Na wengine wakafanya istihza wakasema Pemba hii kwa ramani inavyoonyesha dunia hii ilikuwa iwe mava tu, iwe makaburi, yani maziara, watu wajakizikana tu, wanasema hivyo. Lakini hata hivyo huyu Said Sultani huyu ambaye ametawala Zanzibar, ilikuwa hii Pemba nasikia ilikuwa hawakuiweka sana kama ni sehemu ya kuishi, ilikuwa ameweka zaidi kwa mazra, kwa ajili ya vilimo, si kweli? Wanasema katika historia ya Zanzibar, yani zaidi Pemba ilikuwa ameitenga kwa ajili ya nini? Kilimo. Umefahamu? Ndio maana hata maendeleo huku yamechelewa katika masuala ya globalization, masuala ya maendeleo, utandawazi. Lakini pia ni kheri, ile asili ya Uislamu imebakia. Kwa hiyo tumuombe Allah tufike, si sehemu, si mahali pake leo. Akasema wabil qurbi minha, na karibu katika hiyo, wabil qurbi yani ukaribu, na wabil qurbi, na ukaribu, minha, katika hiyo Al-Kaaba ndio sahihi, na katika Al-Kaaba au afan minha, katika hiyo Al-Kaaba kuna biiru mai Zamzam, kuna kisima ndio biir, kuna kisima cha maji ya Zamzam, kisima cha maji ya Zamzam, kuna biiru mai Zamzam, kuna kisima cha maji ya Zamzam, na hiyo karibu ya nini? Al-Kaaba. Tadribun, mazoezi. Ajib anil asilati al-atiya, jibu maswali yanayofuata. Aina yarji'u tarikhu Makkata, inarejea wapi tarikhi ya Makka? Tutajibu huko. Aina badaat ad-da'watu al-islamiyya, wakati wapi ilianza ulinganizi wa Kiislamu? Man rafa'a binaa al-Kaaba, ni nani alinyanyua jengo la al-Kaaba? Sawa. Ayu shay, ni kitu gani yujadu, kinachopatikana amama al-Kaabati, mbele ya al-Kaaba. Nambari 5, ila ayi makani, ni sehemu gani ya hujjul muslimun, Waislamu wanahiji fi kulli ami, katika kila mwaka. Kwa kumalizia, Maulidi Rasuli sallallahu alaihi wasallam, kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bimadinati Makkah, katika mji wa Makkah. Mata abuhu, alifariki baba yake, wa huwa fi batni ummihi, na hali ya kuwa katika nini? Tumbo la mama yake. Faraahu jadduhu, akalelewa. Sawa, raahu maana yake ni ile kumchunga, lakini kusudia kulelewa, akamlelea yeye jadduhu, babu yake Abdul Muttalib. Abdul Muttalib yeye ndo alimlea. Thumma ammuhu, kisha ami yake Abu Talib, ami yake Abu Talib. Wa indama kabura, na wakati alipokuwa mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuondoka babu yake, usije kuchanganya madawa, babu yake anaitwa Abdul Muttalib, ami yake anaitwa Abu Talib, ambaye ni baba yake nani? Ali ibn Abi Talib. Baada ya wa indama kabura, na wakati alipokuwa mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amila birra'i, alifanya kazi ya kuchunga. Sawa, baadhi alawqat au baadhi alwaqti, baadhi ya wakati, lakini si wakati wote. Thumma amila bitijarati waqtan akhar, kisha akafanya kazi ya nini? Ya biashara wakati mwingine, yeye na nani? Na mama Khadija radhiyallahu anha. Fakana yaakulu min amali yadihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akila kutokana na nini? Chumo la nini? Mkono wake. Na hii ndio inavyotakikana bora zaidi, na hadithi imekuja bora ya chumo la mtu ni nini? Ni ile ambalo amekula kwa mkono wake. Kama inawezekana, kama haiwezekani basi Allah amefungua riski, upate kwa chumo la mkono wako, waletewa tu. Mwisho wa mwezi message zinaingia tete, si message za ujumbe, sijui tutakuwa na uboresho wa nini, message za pesa. Na kuna wengine mpaka ile message ya pesa ameiwekea ringtone yake sasa. Ikiingia tu ile ringtone ya pesa, alhamdulillah, umeona hapo kama kwa kiuma kifua hakohoi tena. Hapa tu changamfu jamani, adhana bado, atakwenda kuswali, bado saa 6 sasa hizi, hata dhuhuri haijaingia. Haya, nilikuwa nishasahau. Si kweli, yani amepata uchangamfu kwa sababu pesa ndio hivyo. Kuna bwana mmoja ameweka kwenye status aliandika, bwana atafuta hii dawa inaondoa stress, inaondoa mawazo, inaondoa msongo wa mawazo, inaondoa pressure, inaondoa yani taabu, inaondoa mashaka, inatia furaha, inaondoa ugomvi baina ya majirani. Yani pesa yoielezea. Kwa ndio hivyo wasema ni sabuni ya roho. Lakini si kweli, si sabuni ya roho. Furaha hailetwi na pesa, ni katika miongoni mwa vitu tu, lakini ni vitu vya fitna pia mali. Anasema walamma tamma 40, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotimia miaka 40, 40 sanata, miaka 40, kana yadhhabu ila ghari Hira, ilikuwa akienda katika nini? Pango la Hira, fi jabali Nur, katika jabali Nur likiitwa, katika mlima wa Nur. Kwa katika gharu Hira, ilikuwa akienda katika ile pango la gharu Hira katika jabali Nur, yani mlima ambao kwa kiitwa mlima wa Nur. Yataamal fi makhluqati llah, ilikuwa huko akifika, yataamal, anazingatia, fi makhluqati llah, yani viumbe vya Allah. Wayufakiru, na ilikuwa akifikiria, fi ahli makkata, kuhusiana na watu wa Makka, alladhina yaabuduna al-asnam, ambao wakiabudu nini? Masanamu. Hatta nazala alayhi Jibrilu alayhi salam, mpaka akateremka kwake Jibril alayhi salam bilwahyi, na wahi min indillahi, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faamarahu, akamwamrisha, bi an yaqra, asome soma. Faradda alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu biannahu la ya'rifu alqira'ata, kwa yeye hajui kusoma. Qala dhalika marratayn, alimwambia hivyo mara mbili. Wa fi thalithati, na mara ya tatu, qala lahu, alimwambia yeye Jibril alayhi salam, Jibril alayhi salam, iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako mlezi ambaye ameumba. Sawa, mpaka mwisho aya, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil-qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Hapo ameandika bi, sio imedondoka nukta moja hapo, ni ya'lam. Imeleka makosa ya uchapishaji. Tadribun, mazoezi. Ajibu anil asilati al-atiyati, jibu maswali yanayofuata.
Aina ulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alizaliwa wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nambari 2, mata mata abuhu, wakati gani alifariki baba yake? Man raa nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ni nani alimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam baada mauti jaddihi, baada ya kufariki babu yake Abdul Muttalib. Man raahu ba'da mauludihi, ni nani alimlea yeye baada ya kuzaliwa kwake? Nambari 5, mal a'malu, ni kazi gani allati ambazo kana yaqumu biha, ambazo yeye alikuwa akizisimamia an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nambari 6, limadha kana an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa nini alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yadhhabu ila ghari Hira, akaenda katika pango la Hira. Nambari 7, madha kana ya'budu ahlu Makkah, ni kitu gani ilikuwa ambacho akiabudu watu wa Makka? Hapo tafika mwisho inshallah, tutakuja kuendelea kesho biidhnillahi karim. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu